Unaachaje kulalamika? Kama una kikosi bora kama Yanga, unaanzaje kulalamika? Unaanzaje kusema wapinzani wanakuwa bora kuliko wewe? Umenielewa? Ngoja niwaambie jambo moja. Ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli? Unaachaje kusema mechi yako inakosa upinzani? Nini ile intensity, sio? Ushindani. Wewe unataka ujifungiage tu.
Yaani wanakutana na mechi ngumu sana.
Kila rahisi tu. Mazingira gani yanayopelekea kuwa mechi ngumu? Kama sio wachezaji wabovu.
Wapinzani wanakamia.
Wanakamia. Sasa alitaka kamie nani? Nani alitaka kamiwa afu yaachiwe? Akamiwa Yanga, akamiwa Azam, akamiwa Singida. Kila mechi ni ngumu, jiandae. Mchagua jembe si?
Kulima. Kwa wale sio wakulima. Ha?
Leo tunapokuwa tunazungumza Yanga, tuna uzoefu na ubobevu wa kuwa mabingwa. Umenielewa? Bingwa tawalia mara 4 mfululizo ni nani?
Young Africans.
Leo unamshangaa Yanga kukutana na mechi ngumu ni kawaida. Tunajua hivyo vitu, tumeshazoea. Kwa tunavyoingia uwanjani tuna saikolojia. Leo matokeo yanaweza yakatufurahisha au yakatuhuzunisha.
Allan Okello wanasema kwamba ubora wa Allan Okello unatokana na kucheza na timu mbovu ambazo hazina viwango.
Allan Okello, ubora wako unatokana na kucheza na timu mbovu ambazo zina kiwango. Kwa mfano
Namungo
Namungo sio timu bora.
Ya leo
Leo hii unasema Namungo sio timu bora.
ya kawaida
Nani anadhibitisha hilo? Na wewe unakubaliana?
watu wanasema hivi.
Timu bora na timu isiyo bora ni ipi? Timu bora ni ipi na timu sio bora ni ipi?
Ni baadhi ya
Namungo amesema sio timu bora. Timu bora ni ipi?
ubora ni ubora wa Allan Okello unatokana na hivyo.
Ndio maana nataka unitajie timu bora ni ipi?
Kama kikosi cha Yanga ni timu bora.
Yanga ni timu bora. Haya, ukicheza na Namungo utamfananisha kwenye bato.
Ule mjadala wa Clatous Chota Chama na Star Boy Allan Okello unaendeleaje?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja waandishi. Mimi naamini waandishi wetu wa Tanzania ni bora sana. Mnajua data nyingi kuliko waandishi wa nchi nyingine. Umenielewa? Leo ni makosa na ni matusi kumfananisha Allan Okello na Chama. Chama alichomzidi Allan Okello ni umri na namba alizocheza kwenye mechi. Uwanjani unamzidisha, unamfananishaje? Ngoja, Allan Okello na magoli 11. Clatous Chota Chama na magoli mangapi?
Football si namba tu.
Ni nini?
Pia quality.
Wewe ngoja kwanza. Leo hii unakuja uwanjani bila kumuona Allan Okello, wewe unafurahia kwamba unaweza ukaenjoy kama umeangalia mpira? Mpira leo wa NBC Premier League tunaenda kumaliza msimu bila Allan Okello, watu hawafurahii. Nataka nikwambie jambo moja. Ramadhani Singano, nakupa hiyo kupitia magoli ya Allan Okello. Mimi nimeenjoy, nimerudishwa hadi nguvu zangu za kiume.
Kupitia
Magoli ya Allan Okello. Nimeenjoy, nimerudishwa hadi nguvu zangu za kiume. Umenielewa? Leo sio mwanaume lialia, ni mwanaume niliyekamilika.
Rijali.
Umenielewa? Nina uwezo kupambana mechi. Mechi nikipewa naipiga vizuri kwa sababu ya magoli ya Allan
Okello.
Naamini kila Mtanzania, kila mwanaume aliye sasa hivi anajiona yeye kidume kupitia magoli ya Allan Okello amekuwa shupavu. Kama unabisha bisha wewe. Umenielewa?
Sisi wengine hawapo hivyo ndo.
Kina nani niambie?
Wengineo.
Niambie, niletee mwanaume mmoja ambaye anasema mimi sio kupitia, bila kupitia Allan Okello sijawa hivi. Yupi? Hadi fundi simu amerudishiwa nguvu zake.
Uchebe, safari ya ubingwa tuseme Yanga bingwa.
No doubt Yanga ni bingwa tena. Tena tunatetea ubingwa wetu. Yaani sasa hivi tunachokipambania ni kutetea ubingwa wetu. Hakuna.
Mnyama yupo kasi Uchebe, anakuja kwa nguvu.
Naomba nikuulize. Tufanye hivi. Tumebakiwa na mechi 5 kumaliza msimu, sio? Simba ashinde mechi zake zote. Yanga ashinde mechi zake zote. Nani bingwa?
Kwani wengine wanahitaji kushinda?
Ngoja sikiliza.
Sijipe garantia kumaliza.
Sasa Yanga unaona anafungwa na nani?
Kwa hiyo unawaambiaje?
Kwani wengine pia nao
Nani? Ngoja kwanza. Timu gani ambayo ina mchezaji kama Allan Okello? Timu gani ina mchezaji kama Max Nzengeli? Timu gani ina mchezaji kama Depu, Prince Dube, Pacome sijamtaja hapo. Hebu niambie timu gani? Na tuambizane hapo. Timu gani?
Azam amebaki.
Azam amebaki.
TRA.
Kwa hiyo Azam anaweza akamzuia Yanga kutaka kupewa alama 3.
This is football.
No, this is football.
Kwani nyinyi mlitegemea Dodoma Jiji atawasimamisha?
Nilijua ni timu kubwa kutoka makao makuu ya nchi.
Ambao jana wameshindwa kumsimamisha mnyama.
Sio wamedhulumiwa. Tena Simba ana dhambi kubwa na akifika mbinguni sio atajibu nini. Wamedhulumu timu inayotoka makao makuu ya nchi. Wamedhulumu na bunge linaenda kushuhudia live kwamba Simba amedhulumu.
Simba wamezulumu.
Tena na iliomba bunge letu tukufu likajadili swala la Simba kudhulumu Dodoma Jiji.
Wapi wamewadhulumu tena?
Wapi wamezoea?
Jana wamepewa penalty ya mchongo moja. Mbili, Mpanzu ameingia kwenye box kabla penalty haijapigwa. Umenielewa? Kwa tayari ni makosa yale. Mwamuzi alitakiwa asimamishe kwamba hiyo isipigwe mpaka Mpanzu atoke. Lakini mwamuzi akaruhusu. Ninaomba bunge letu tukufu likajadili hujuma aliyofanyiwa Dodoma Jiji. Ila ni timu inayotoka ambapo bunge lipo, makao makuu ya nchi yako kule, unadhulumu. Bwana, sisi Yanga tukutaka kudhulumu. Unafikiri Yanga tukutaka tulikuwa tuna uwezo kuidhulumu Dodoma Jiji? Tulikuwa tuna uwezo, ila tukaona wacha mpira uamue. Kwenye magoli 20 na ngapi? Anahusika kwenye magoli 18, mechi 18. Yani oya, huyu Allan Okello.
Atakuja kuwaua wana Yanga.
Huyu Allan Okello.
Atakuja kuwaua wana Yanga.
Huyu Allan Okello. Kama sipotokea watu wakamwambia kwamba punguza kasi ya kufunga, kama NBC wanatoa tuzo, huyu Allan Okello atazizoa zote.
Kuna bato kubwa kati ya Faisal na Allan Okello kuhusiana na masuala ya ufungaji. Na baadhi ya watu wengi wameanza kuzungumza kwamba mwanzo alikuwa anamtaja Faisal Salum, lakini sasa ameanza kumtaja na Allan Okello.
Good. Ehe.
Hii bato unaizungumziaje Uchebe?
Hiyo ndio bonge ya bato. Hao ndio wachezaji title contender kwenye NBC Premier League. Umenielewa? Faisal Salum na Allan Okello.
Vipi kuhusiana na Chama?
Mimi Chama unamwekaje hapa?
Chama.
Ngoja, Chama unamwekaje kwenye vigezo vipi?
Naye ni mchezaji bora.
Ana goli ngapi?
Puskas anayonia tu.
Ngoja, ana goli ngapi?
Chama na goli 8. Chama na goli 8.
Haya, Faisal Salum,
Ana goli 12.
12.
Allan Okello.
11.
Haya, Chama ameingiaje hapa?
Yeye amemtaja kani miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga magoli pia.
Chama ameingiaje? Jamani, Faisal Salum umri mdogo, Allan Okello umri mdogo. Hapo unaweka mzee wa nini?
Kwa mzee asubiri kwanza.
Asubiri atafuta wazee wenzie.
Hii bato sasa, zungumzia ile bato basi ya
Ujana wake alikula na nani huyo Chama? Chama ujana wake alikula na nani?
na Yanga. Yanga.
Yanga alifanya nini? Sasa alikuwa anaosha mabenchi, Aziz Ki akitoka anakuta benchi liko safi. Leo tunavyozungumza, tuzungumze michuano. Umenielewa? Ya Faisal Salum na nani? Na Allan Okello.
Allan Okello.
Allan Okello kacheza mechi 17. Faisal Salum kacheza mechi 25. Faisal Salum amemzidi goli moja kwa Allan Okello. Nani unamuona sasa hivi anaenda kwa top? Na Allan Okello kila game anafunga goli mbili. Wewe uogopi hicho kiumbe?
Kwa huu ni mwanzo tu. Utakuwa mwendelezo.
Huu mguu wa dhahabu ndani ya Allan Okello. Yaani Allan Okello mguu wake ni wa dhahabu. Alafu kuna mtu anarahisisha tu maisha. Eti kwamba Allan Okello si tumfananishe na Chama, si tufanye nini jamani? Kama kuna mchambuzi wa ovyo namna hiyo, kama kuna mwandishi mbovu kiasi hicho, akamatwa atandikwe viboko na hujumu mpira wa Tanzania.
Amtafananishe. Jana mashabiki wa Simba walikuwa na furaha sana baada ya kuwa kileleni, lakini bana mmeweka viwansi. Wametolewa sasa hivi ubora wa Young Africans. Au Uchebe, kuna vitu mlivifanya bana?
Walidhulumu. Walidhulumu.
Mzulumu nini tena?
Waliwadhulumu Dodoma Jiji.
Kivipi?
Kwanza Watanzania wote jana tulihuzunika. Timu inayotoka makao makuu ya nchi.
Kivipi?
Umenielewa? Na timu ambayo inamilikiwa na bunge. Bunge letu liko wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Makao ya nchi.
Dodoma.
Alafu inadhulumiwa. Wewe kuhuzunika, wewe sio Mtanzania.
Subiri, kitu gani wamezulumiwa wapi? Mimi sijaona.
Penalty ilikuwa halali. Penalty ilikuwa halali.
Kama refa amefunika.
Mpanzu alifunga goli la halali. Umenielewa?
Maamuzi alikuwa
Leo hii naomba mniulize, mniambie waandishi wote mliopo hapa. Goli gani mna wasiwasi nalo la Yanga? Tuliondoe hapa. Goli gani mna wasiwasi nalo tuliondoe hapa? Katika magoli matatu ya Yanga aliyofungwa, tuambie goli gani mna wasiwasi nalo tuliondoe.
hakuna.
Hamna goli lolote ambalo limepitishwa kama goli kwenye NBC.
La jana, sema la kama la jana. Hamna goli lenye wasiwasi kama la jana.
Goli la jana lilikuwa na makosa gani Uchebe?
Kwanza yule Mpanzu hakuchezewa madhambi na golikipa. Mwamuzi akaita penalty. Penalty golikipa kaicheza. Mpanzu anafunga goli, anatoka, aliingia kwenye box kabla mpira haujapigwa.
Leo namwambiaje Simba alipata ushindi halali? Unahalalisha. Umesikia Mango analalamika?
Hatujazungumza na watu wa Namungo sasa.
Haya, waulizeni hata Simba vipi bado.